Young Africans matawi yake yalikuwa anakwenda. Na tukicheza Dar es Salaam, wale wanaotoka Mwanza, wanaotoka mikoani walikuwa wanasafiri wanakuja hapa. Kwa nafasi hii naomba nitambue matawi haya ambayo leo kupitia idara ya wanachama wameona kuna ulazima wa kutugea motisha tupate zawadi ili msimu unaokwenda kuanza tusafiri wengi zaidi kuifuata timu yetu inapokuwa inakwenda. Kwa hiyo ukisikia jina lako nitaita chap chap moja mmoja, unapita hapa kuchukua zawadi yako. Haya, tunaanza. Tawi la Igawilo Mbeya, tu moja chap, njoo mbele chukue zawadi yako. Mmoja mmoja tu, mmoja tu, mmoja tu. Chap chap. DJ simamisha mziki, hii itakuwa inakwenda chap chap. Haya, lete zawadi hapo. Igawilo Mbeya. Anayefuatia Airport Dodoma, mmoja. Airport Dodoma chap, makofi yapigiwe. Chap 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 chap, mmoja mmoja tu, mmoja tu apande jukwani. Mmoja apande jukwani chap chap. Anayefuatia Dodoma makao makuu, mmoja chap chap, twende juu. Haya ni matawi ambayo wamesafiri sana kuifuata Young Africans ikiwa inacheza. Anayefuatia ni Yanga Dhahabu Geita. Yanga Dhahabu Geita, mwakilishi mmoja aje kwenye stage. Anayefuatia ni kikundi cha nyuki wa kijani na njano makao makuu. Wanangu wa nyuki mmoja chap. Asante. Inayofuatia ni kikundi cha Yanga Influencer. Aje mmoja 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 mmoja, Yanga Influencer. Chap kwa ajili ya kuchukua zawadi hapa. Wakali wa Buza kwa Lulenge. Buza kwa Lulenge, mwakilishi mmoja chap kwa haraka aje pa mbele. Anayefuatia ni tawi la Yanga Toa Ngoma. Toa Ngoma, mwakilishi mmoja aje mbele. Toa Ngoma tayari. Anayefuatia ni Yanga Royal Fans. Yanga Royal Fans chap chap, njoo juu uchukue zawadi yako. Alafu Yanga Fahari Yetu. Wanangu na wakubali. Yanga Fahari Yetu. Mwakilishi mmoja aje hapa kwa ajili ya kuchukua zawadi. Wanaofuatia ni Yanga Celebrity. Yanga Celebrity mmekuwa mkisafiri sana kuiunga mkono klabu yetu, chap njoo jukwani. Anayefuatia ni Yanga Winners. Yanga Winners. Yanga Winners tulitangaza Mwanza mjini pia mje. Mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mnaiunga mkono timu yenu kwa kusafiri kuifuata inapokwenda. Baada ya Yanga Winners, wanangu wengine ambao nawakubali ni Mzinga Kongowe. Mzinga Kongowe mwakilishi mmoja aje chap. Mimi nawakubali sana Mzinga Kongowe. Hampoi wanangu. Wanaofuatia ni wakali wa siku zote Pamoja Tandale. Pamoja Tandale je kuchukua zawadi hapa. Wanayefuatia ni Chamazi Center. Chamazi Center njoo. Asante. Wanaofuatia ni Seven Lounge Yanga Supporter. Chap kwa haraka, chap kwa haraka, Seven Lounge Supporter. Hii tunaweka motisha kuhakikisha msimu ujao matawi yetu yote ikiwezekana yawe yanasafiri kuifata timu yetu na kuishangilia. Ubingwa haupatikani kwa kumtegemea Pacome peke yake. Ubingwa unapatikana kwa taasisi nzima ya Young Africans Sports Club kuungana. Na kwa umoja huu insha Allah tutaendelea na mafanikio haya kwa mara nyingi zaidi. Haya, tunaendelea. Tunaendelea chap kwa haraka. Kigogo Luhanga. Kigogo Luhanga chap, njoo mwakilishi mmoja. Na hizi tuzo mkizipata mnaruhusiwa pia kufanya paredi mitaani kule. Piga paredi la maana. Haya, kwa Mbiku First Class. Wanangu na wakubali hawajawahi kutuangusha kwenye safari. Kwa Mbiku First Class kila safari wamo hawa.
Yanga Friends Forever. Yanga Friends Forever. Asante. Chamazi Shule. Chamazi Shule, mwakilishi mmoja aje kuchukua tuzo hapa chap kwa haraka. Tuzo nyingine ya vikundi vinavyosafiri inakwenda kwa Yanga the Great. Yanga the Great, mwakilishi mmoja. Tawi limefanya vizuri. Lakini Yanga WhatsApp Supporter makao makuu. Yanga WhatsApp Supporter makao makuu, mwakilishi mmoja aje mbele chap kuchukua tuzo. Chap kwa haraka, chap kwa haraka. Haya. Wakali wa VIPB. Wakali wa VIPB. Njoo juu mchukue zawadi wanangu. Ilipo Yanga mpo. Tuzo hii nyingine inakwenda kwa wakali wa hizi kazi, hawajawahi kubahatisha. Yanga on Fire. Wakali wa hizi kazi Yanga on Fire, mmekiwasha sana. Mmekiwasha sana wanangu. Yanga on Fire mmekiwasha sana, na nikiri tu kwamba mmekuwa motisha kwa matawi mengi kutengeneza safari zinazovutia, namna ambavyo mnajiandaaga, mna brandi magari yenu, mna enjoy, imekuwa kivutio kwa matawi mengine, na leo inashuhudia matawi mengi leo akipokea tuzo hapa. Baada ya On Fire, Brotherhood VIP. Mmoja aje chap kuchukua tuzo ya Brotherhood VIP. Baada ya hapo kuna tawi moja ambao nalikubali pia kwenye safari huwa alikai nyuma. Yanga ilipo tupo. Ilipo aje mmoja kuchukua zawadi. Nyie mwanangu, kila sehemu Yanga ilipo mpo, hamna baya. Haya, Yanga Alliance, mwakilishi mmoja kutoka Alliance aje kuchukua tuzo. Alliance kama yupo sawa. Chap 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 chap, tumalize matawi yaliyobakia machache. Haya, tawi lingine ni Yanga Unbeaten. Yanga Unbeaten. Mwenyekiti. Njomi sana. Yanga Unbeaten na wao wamekuwa pamoja na klabu hii kuhakikisha kila Yanga ilipo na wao wanakuwepo. Haya, tunaingia kwenye haya matano ya mwisho. Yanga pamoja Mbezi Tanzania. Yanga pamoja Mbezi Tanzania, mwakilishi mmoja aje juu kupata zawadi yake. Pamoja Mbezi. Haya, nafasi sasa ya nne hapa imekamatwa pia na wakali wa hizi kazi. Hawa kwao sio Yanga inapokwenda sio safari. Yanga inapokwenda kwao ni starehe. Naomba niwatambulishe Yanga Damu Original. Yanga Damu Original. Hawa safari ni starehe kwao. Nilishai kupandaga siku moja gari lao hawa, nikashuhudia kweli starehe. Haya, tawi lingine YWGA. YWGA. Hii ni Yanga WhatsApp Groups admin. Nao wamekuwa wakisafiri sana kuifuata klabu yetu Young Africans. Haya, tawi lingine, pole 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 pole. Tawi lingine ambalo linapata tuzo kwa tawi ambalo limesafiri sana ni tawi la Yangtze Taifa. Yangtze Taifa. Haya, chap chap. Wakali wa Temboni, chap kwa haraka njoo jukwani, wakali wa Temboni, mkifuatwa na wakali wa Mzinga Kongowe. Wakali wa Mzinga Kongowe, hamna baya nyinyi.
Sasa wajumbe wa mkutano mkuu, wageni waalikwa, naomba nilitambulishe tawi lililoshika nafasi ya kwanza kwa mujibu wa ripoti ya idara yetu ya wanachama, ndio limesafiri safari nyingi kuifata klabu yetu ya Young Africans Sports Club, na hili si lingine ni Yanga Group Admins Tanzania. Hawa ndio wamesafiri safari nyingi zaidi kwa msimu wa 24-25 kuifata Yanga Afrika. Raha iliyoje, wanafurahia matunda ya hamasa yao kuhakikisha kwamba tawi lao linasafiri kila ambako Yanga inakwenda. Hongereni sana bwana. Hapana. Asante sana. Haya. Asante sana. Na hiyo ndiyo orodha ya matawi ya Young Africans ambayo yamesafiri safari nyingi kuisupport timu yao. Tujipigie makofi mengi sana wanachama. Hili jambo sio rahisi kutokea, linatokea kwa sababu ya umoja na upendo ambao tuko nao kwa ajili ya klabu yetu Young Africans. Hiyo imebakia hao nani hao? Airport. Airport Dodoma. Airport Dodoma. Airport Dodoma, mwakilishi mmoja chapo aje. Sawa. Kwa sababu ya muda Pamoja Tandale pia hamjafaa tuzo yenu hapa. Yanga pamoja Tandale, kama kuna mwakilishi ambaye yupo karibu na Tandale pia aje kuwachukulia hii tuzo hapa. Pamoja Tandale. Kama hakuna idara wanachama, afisa upo eh? Safi, chapo kwa haraka wanangu. Njoo mmoja hapa uwakilishi. Asante. Bwana, hiyo ndio orodha ya vikundi vyetu vilivyosafiri kuisupport klabu yangu. Nafahamu viongozi wangu mmechoka, wajumbe wana hamu ya burudani, lakini nawaomba kwa busara zenu, kwa ruksa yenu, haya matawi mawili kutoka nje ya Tanzania ambao yamesafiri umbali mrefu kuja kushuhudia mkutano huu, angalau tuwatambue na tuwape vyeti vyao vya shukrani. Naomba tawi la Yanga China ambao mmesafiri umbali mrefu kuja kushuhudia mkutano huu, mje kwenye stage mpate tuzo yenu na kuwasalimia viongozi. Tuwapigie makofi mengi sana wenzetu, wametoka mbali kwa ajili ya kuiheshimisha klabu ya Young Africans. Sasa kuna mtu anaweza akaa nyumbani anajiuliza, ao Kichina kimo? Na nyie si mmejiuliza eh? Sasa ngoja tuwape mic hapa kidogo watusalimie Kichinese. Bwana mmoja asalimie Kichinese. Mwenyekiti, hebu tusalimie wananchi kwa Kichina, na kwa sababu ni Wachina waambie makolo mtateseka sana kwa Kichina.
Niha niha. Yanga niha. Yanga gwaju. Nikisema Yanga gwaju namaanisha Yanga bingwa. Yanga gwaju. Yanga gwaju. Makolo wose la. Makolo.
Asante sana mwenyekiti wa tawi la Yanga China. Mmepata hiyo eh? Makolo wonshe. Makolo wonshe naye. Yaani tutawachinja. Kumbe Kichina chepesi hivi. Nilijua mtihani, kumbe ni wonshe naye. Asante sana. Kutoka China hao. Mwangalia mwenyekiti pande la mtu la maana. Konokono, konokono, mijusi kenge. Pande la mtu, mwenyekiti wa tawi la Yanga China. Yuko na msaidizi wake hapo.
Safi sana. Haya nani matokeo ya vyakula vya China ndugu zanguni. Vyakula vya China unajua ukila mwili kidogo nao unajaa, unakuwa bonge la mtu. Patapata kama unampata kobra kidogo, chukua chukua kama na kenge kidogo kama wawili watatu hivi, unawaungia na mchuzi. Hivi GSM hizi mnatumia kwenye mafriji? Mnapita eh? Juisi hizo ni kwa ajili yenu. GSM Cola zimekwisha. Jipigieni makofi. Sasa hamtaki na mmemaliza nyie. Jipongezeni. Mheshimiwa Rais, tunalo pia tawi lingine kutoka Afrika Kusini ambao limesafiri kuja kuwakilisha. Naomba wakilishi uje mmoja au mje wote kwa ajili ya kupokea tuzo. Tupigie makofi jamani wenzetu. Na mwanzo niliuliza ni familia, hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Ukioa, ukiwa na mke, wewe ni mwenyekiti, mkeo unayetakiwa awe Yanga. Hiyo ni principle, mzee Mgongolwa. Bibi naye ni Yanga eh? Yanga wa kulia. Sio na bibi yetu bwana Mama Karume. Babu yetu naye alikuwa Yanga. Taratibu mzuri huo. Karibuni sana. Hawa nao wana haja ya kuongea. Si mnajua ile indaba si nyepesi au tuwaongee? Waongee kidogo. Wasalimie. Haya bwana. Maalim kidogo ungewasalimia wanachama wenzio kidogo tu.
Yanga bingwa.
Unajua kusema ukweli, hela zina dalili zake. Hii ni dalili ya hela. Watu ambao hatuna hela mnatuona hapa. Maneno mengi. Mwamba akamaliza Yanga bingwa.